Kama Ngoshi Muniaru kutoka katika eneo la Juja, wodi ya Murera. Yeah.
Na kwa faida ya msikilizaji ambaye anatusikiliza, ningependa umfahamisha kwamba wewe ulikuwa unagombea kiti cha MCA.
Yeah. Kwa hizo enzi, after college, nilisimama, niliwania kiti cha MCA wodi ya Murera na nikajaribu, na nyakati hizo tulikuwa tunasimama na chama cha Jubilee, na hiyo ndio ilikuwa term ya pili ya Uhuru Muigai Kenyatta 2017. Nikawania na wamama wakaniambia ni mimi, lakini wakati tulifika wa kuhesabu kura, tulikuwa tunahesabu, tunazihesabu enyewe.
Na bila shaka msikilizaji wa kwangu, kwanza Bwana Joel Goshi, na kushukuru sana kwa kufika hapa, na ningependa tuzamie mada yetu moja kwa moja, ambapo tumeona juzi kuna lile tukio ambalo limetukia la kisiasa, ambapo tumepoteza ambaye alikuwa ni mwanasiasa na ambaye alikuwa ni MP wa Kasipul, ambaye anajulikana kama Charles Ng'ondo Were. Sijui Bwana Goshi uko na lipi kuhusiana na swala nzima, maanake nimeona watu wengi sana wameibua mambo tofauti tofauti pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mheshimiwa Charles Ng'ondo Were. Una lipi kuhusiana na hilo?
Kwanza nitoe lambilambi zangu to the family of that MP Were, and we are so much sorry, and something that is so much painful to many Kenyans. The MP of Kasipul, Were, foresaw his death. And one time you can see some clips going around online. He's saying that I can see I'm targeted. I've been earmarked to be killed. And one thing that is so much paining, an MP can see that, and a few days later on, he's shot dead. What about a common civilian, a common citizen? If an MP can say that, and there is somebody in power who is capable of killing a member of parliament, what about a common mwananchi? That is so much painful. I can see we are going back to the days where members of parliament are assassinated, leaders are assassinated. So if that is happening to a member of parliament, be sure it's happening to many Kenyans. It's only that it's not coming into the limelight. But I'm 100% sure there are so many threats in our rural areas, in our towns, that are happening to our common mwananchi. Yeah, and you can remember we had an MP called Muchai of Kabete. And that's what happened. He was killed around the Western area. And that thing has been forgotten from that day. But I don't know why in such a democratic country in Kenya that in this regime we are experiencing people being assassinated, people being abducted, where we have a government that should act upon that. It's so much painful.
Na unapozungumzia kuhusiana na hilo mheshimiwa Charles Ng'ondo Were, kimejia kutokana na siasa ama ni maybe ni kuna ugomvi mwingine? Maanake pia mheshimiwa pale Ng'ondo kulikuwa na zile tetezi kwamba pia kulikuwa na mambo ambayo alikuwa ameyafanya pale ambayo hatuwezi kuyataja hapa hewani, ila tunajua kwamba kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa pale. Je, unaona kama kifo cha mheshimiwa kimetokana na siasa ama ni mambo mengine tu ya biashara ama vitu zingine tofauti?
First, I would like to say, if you check the chronicles of Kenya, if a prominent member of parliament also dies, the government says that we are going to do investigation upon the cause of death. But right alone, the process is delayed, and you know process delayed is justice denied. We are not even given a full evidence that we can say this was the really cause of his death. But my concern is we are in a democratic country where we have been given freedom of speech. That MP, when a member of parliament of Kasipul, one time in a public gathering, he said that he has been earmarked to die.
Why should he die? Is it because that he differs from other people's opinion? Okay, myself as Ngochi Muniaro, if I differ with someone opinion or the thinking, should I die because of that?
No.
In this democratic country? So you can see even our readers trying to tell us to summon the investigative officer or the Department of Police to do investigation. How shall we be sure or convinced that they are going to do the right thing?
Kwa hilo mheshimiwa, ningependa tu kwa sasa tuachie asasi za kiusalama na vyombo vyote vya kiusalama washughulikie, alafu mwisho baadaye tutakuwa tukipewa result za uchunguzi. Maanake tunajua kwamba serikali iko na mkono mrefu na tunaaminia kwamba serikali yetu itafanya kazi na asasi zote za kiusalama ikiwa polisi pale, DCI wote pale tunaamini kwamba watafanya uchunguzi na watatupia ukweli wa mambo jinsi yalivyo.
Okay, as Kenyans, because I'm a Kenyan, we'll be here. We are going to see the result of the investigation, and we'll also be having our opinion. We'll be able to tell if they did the right thing or they didn't give us that justice. Yeah.
Na bila shaka msikilizaji, ni kipindi hewani ni Kenya Mezani, ambapo tunaangazia siasa za humu nchini, ambapo tunaangazia matukio yote ambayo yanatukia hapa nchini kuhusiana na siasa. Na tutakuwa tukirudi na wewe mheshimiwa, tutakuwa ukituelezea mengi zaidi kuhusiana na tukio la kisiasa. Maanake tumeona kwamba pia kuna mvutano hapa na pale. Tumeona rais wetu pale wakati ambapo ametoka kule China, hatujui ni pesa ametoka kuendea kule ama
One part in short on the incidents of Kasipul MP Were, I would like to say nobody deserves to die because of his own opinion or thinking.